Tunaomba muendelee na swala la upandaji miti. Tulipokuwa tunapanda miti tumekutana na miti ambayo ukikata tu vikonyo ukichomeka inaota. Basi tunaomba muendelee kupanda hiyo miti, mkate vikonyo, mchomeke kwenye udongo, kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ili endelee kukua mahali hapo. Lakini sisi tutarudi tena, sababu tulipopita huko tumejifunza, tumeona kuna vyanzo vingi ambavyo hatujavifikia. Kuna chanzo cha Itete hapo, tutakuja. Tutakapokuja Itete tutaongezea na miti mingine kwenye haya maeneo tuliyopita, maana miti haijatosha, maeneo ni makubwa, miti tuliyokuja nayo ni michache. Kwa hiyo tunaomba hii itunzwe. Na maeneo tuliyopanda kuna maeneo mengine watu wamelima. Kuna mahindi, kuna viazi, lakini sisi tumepanda mle miti. Tunaomba hao watu ambao wamelima mle kwenye hayo maeneo tuliyopanda miti waache kulima, ile miti iendelee kukua, yale maeneo yaendelee kuhifadhiwa. Mtendaji anaongea hapa kwamba kuna watu wakiambiwa wao wanakaidi. Mtu ambaye anakaidi anatakiwa sheria ichukue mkondo wake. Sawa, kuna kipindi cha huruma. Mimi nafikiri kipindi cha huruma kimeisha. Naomba ikifika Ijumaa, kama hiyo miti itakuwa haijaondolewa, sisi tutakuja tutaingilia kati. Tutakuja tutaingilia kati. Ikifika Ijumaa tutakuja kukagua. Au kuna namna ambayo tutakuja kuangalia ili kufanya kuhakikisha hiyo miti imeondolewa. Kama haijaondolewa sisi tutaingilia kati. Sasa tutaingiliaje kati? Itajulikana mbele ya safari. Sisi tunatumia tu sheria. Sheria inasemaje?
Naitwa Lameck Shadrick Mbeyanje, mkazi wa Nsoho, mtaa wa Idunda. Kwa upande wangu mimi nimefurahi sana kwa sababu hili jambo ni la muhimu sana, kwa sababu hata rais alisisitiza hili jambo. Pia hata viongozi wengine, kwa mfano mbunge wetu wa Mbeya mjini alisisitiza sana, pia na madiwani, hasa kaka yangu Mheshimiwa Juma Samson Simbeyanje amesisitiza sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa kipaumbele kulinda miti hii, kwa sababu nilikuwa upande wa mazingira hata nikiwa jiji, maana yake hata hapa niko kwenye mazingira.
Kuna wale watu ambao wanaharibu vyanzo vya maji kama kulima, lakini pia kukata miti katika vyanzo hivi. Unawaambia nini wewe kama mwananchi pia?
Mimi ninachosema, ninasisitiza yaani iwe marufuku, marufuku, kwa sababu kwanza kabisa ninajua kwamba nitakaye mkuta au nitafanya upelelezi. Pia mimi mwenyewe kila siku natembelea hiki chanzo, kila siku ninatembelea, huwa nakuja kufika migomba kupunguza punguza hapa.